Kitinygei ko Lowoi komwa nyende kole nganda karam kokwoutiet nyokiib serikali nyobo keker counties choche kitinygei konyomi barak letaetab kei nebo koroi bo corona, komaib kokwoutik chobo koro kole kameng'ishe biik choche komami nyikisindo age tugul kitinygei konyo makosuldae kwai boisionik kwak ele tai. Olo kole nekit komaib serikali kokwout nebo chokchinet kibeti kibindoi nyalil nyo meng'ik choche kimi kotyeme koborie koro kole katestai sobon.
Wakati tunafunga wananchi na tunawaambia wakae nyumbani, uchumi pia lazima tuchunge. Lazima tujue kwamba huyu mtu mwenye tumemfungia kwa nyumba, je, tumefunga tumbo yake isiendelee kukula? Tumefunga mdomo yake, atalishaje watoto wake, atalishaje familia zake? Kwa serikali, kabla hatujafanya chochote, inabidi tufikirie maisha ya watu wetu kwanza, kwa sababu kama tutaendelea kufunga nchi, na ni mzuri pia kufunga nchi kama kuna ugonjwa, lakini ni nini tumewafanyia hao wananchi ili tukifunga nchi tusiumize pia wananchi? Njaa itaua watu wengi kuliko corona. Stress ya school fees baada ya shule kufunguliwa na maendeleo itaua wananchi wengi kuliko corona. Loans ambayo tumedaiwa na mabanks yenye watu wameomba pikipiki, wameomba ya biashara, itaua wananchi wengi kuliko corona. So kama tunaogopa watu kukufa, then tuchunge wasikufe kwa kila njia, wasikufe na njaa, wasikufe na uchumi mbaya, wasikufe na loans, wasikufe na stress. Kama serikali naomba kwamba kama vile kaunti zingine pia sasa imeamua kwamba watu hawatalipa ushuru, serikali kuu pia lazima ipunguze mambo ya kukimbizana na bills ambayo zimejaa hapa. Tunalipa stima haijaenda strike, tunalipa bili ya maji haijaenda strike, hii vitu ingine yote haijalokiwa down. Wewe ndio umenilock tu mimi mkono ili tusiweze kufanya maendeleo ambayo tunafanya. Sasa hii wakulima tuko shambani, hatuna mbolea, hatuna mbegu, bei ya mbegu imeenda juu, bei ya mbolea imeenda juu. Sisi mvua inanyesha, inahitajika kama wakulima turudi kwa shamba. Bei ya mahindi ya yenye iko kwa store iko chini, ni kama kutupa mahindi. So serikali tafadhali, hata kama mimi niko ndani, itabidi tufikirie jinsi ya kusaidia wananchi.
Kong'ete town nebo Kapsowar county nebo Elgeyo Marakwet, kaineng'wan ak Timothy Toroitich.